Ah, mdogo wangu. Vipi? Mbona wote kimya?
Tuchangamke kisha tuko njala.
Njaa. Nilimwambia mtajua maana ya kazi tu. Kazi ni kazi. Mke wangu nakwambia heshimu kazi. Acha kusikia masiara ya watoto wadogo hao. Watakushauri nini hao?
Shetu pele tu makuta shetu tujue wetu kule.
Pesa ninayo kibao, mi na pesa kweli.
Tukasikia njala.
Unafikiri kazi isiyo ya mzaa?
Ya bwizi.
Kazi hii mi nafanya kwa bidii.
Tupeshie.
Utakufa na pesa bro.
Ah, wala shile.
Mi na pesa we, na pesa.
Yeah.
Acha masiara yako, mi na pesa.
Unapata leo makuta eh.
Ah.
Yeah.
Nakwambia heshimu kazi bwana.
Heshimu kazi ya bwizi, shitafuta sasa kwa yako.
Heshimu kazi. Kazi gani mi nitafuta? Waga mi napita mitaani naiba kila kitu, nakuja chepe na makuta zangu, nafikiri nini?
Kazi tu kwa vile vile.
Shemeji ampata leo makuta eh?
Pesa inapata kwa damu bwana, kukimbizwa kama umbwa.
Zebu, tafuta sasa kabwe tukule.
Abe.
Washinda hata mpokea kaka yako uko tu kimya pale hujua hata kusema.
Mimi tena ndio nitafute vyetu kule na esha kupesha makuta.
Wewe use chakula.
Dada, mupeshe makuta ende kuza chakula.
Wende use chakula.
Oya, fanya fasta bwana, mi nasikia njaa.
Wende use chakula, shetu tushachoka na njala.
Nikapoke mie. Eh.
Tembea bwana. Oya, fanya fasta bwana, mi na njaa.
Hii ndio tatuenea shemeji na
Hiyo ndo pesa nyingi.
Mwende kwa mze
dada
Nendeni bwana,
chakula.
tatuenea.
ondoka hapa. Watoto wa saizi kuzingua zingua tu, yani saa zote paka useme. Yani hapa ndo nishateswa, kichwa kinauma bwana.
Bwanangu, niko na shauri nikapende kupitia kwako kupatishia hayo.
Yes, mka.
Ile kazi ya bwizi jani nikopende kuiacha.
Ndio. Nini?
Ile kazi yako.
Kazi ambayo inaniingizia pesa, inaniletea kila kitu hapa nyumbani, unafikiri kweli nitaiacha?
Shetu kafurikia makuta. Lakini ile bwizi yako iko ya hatari.
Hakuna hatari bwana, mi nishajipanga, yani nishakuwa fiti. Kila kitu mi nazingua.
Maana hakuna hata siku moja utabaniwaka kule bwizi yako.
Nani ana muda ya kunishika kwanza?
So, kuna siku
Miguu zangu kama ukapizi utanikuta wapi? Mi haunikuti bwana, mi na mbio kibao. Ah. Isitoshe tena na nguvu, yani ukininasa tu bora hata mnase watu 100 ndo mtanishika, lakini watu 15 mi naua bwana. Sina roho ya huruma kwa sababu nishakuwa chizi.
kuko siku sasa wenje utakufa pale ya kuwa.
Sikufi bwana, nishajipanga kwenye kazi yangu.
Dada samani, sogea. Dada, unaitwa nani?
Esther.
Sawa dada, tangu kuzaliwa sijaona mrembo kama wewe. Tangu nalikutana na wewe nakupenda sana dada yangu.
Sawa tu.
Umenikubalia kwa masemi yote nilikwambia.
Ndiyo.
Niko na lazima ya kuonana na wewe leo. Tutaonana vipi?
Tutaonana tu.
Unaiwa pale kulokale?
Najua.
Sawa, niko na lazima leo magharibi na basezere tuonane pale kama utakuwa na muda. Sawa, hakuna shida, tutaonana pale kulokale na ile saa yenyewe nalikuambia.
Sawa.
Telefone yangu mama. Jesus. Au Yesu. Telefone yangu inaenda wapi? Ya. Ule sheri mwenye nalikutana naye, mwenye nalimtongoza pale, njoo ananienda na telefone yangu. Mama naibiwa. Ah, sawa, yende ile telefone. Nitauza ingine, ndio dunia leo iko vile. Nitauza ingine tu vile mwenye naliuzaka ile, nitapata ingine.
Ah, maboya. Mnamuona huyo kijana?
Tumeshamuona Tumeshamuona.
huyo. Huyo kijana anaonekana ana hela, hebu tumfanyie game bwana.
Maisha ni ngumu kaka mkubwa.
Ah, twende.
Ana hela za mingi.
Ana hela huyo, hebu tumfanyie game bwana.
Hebu tuondoke
Subiri kwanza. Babro. Subirini. Nyinyi mnafanya kitu kama watoto wadogo. Yule garson ikala hapo na inabidi tumtumie huyu dada.
Twende bwana, vitu itakuwa fresh
Kaka mkubwa, chunga kwanza, subiri kwanza.
Hiyo ndio njia mfupi ya kumubana master.
Subiri kwanza tu.
Sio kama kumtumia demu bwana, si wenyewe tuna
Kaka mkubwa, sikiliza kwanza bro, anatosha mpango wa mzuri.
Mpango ya vizuri.
Tunamtuma sister hapa.
Sister dada hapa anaenda
Vitu vikakangala tunachoka.
Sister atakaza, sister atakaza.
Atakaza wewe bwana. Bwana bro. Wewe atakaza nini basi nini basi.
Ah, tuondoke bro.
Hapana, tumtume sister.
Ah, sister, wewe nenda bwana.
Wewe ukajitongoze.
Sina hela.
Toa hela.
Sina hela.
Unajua sisi wenye hizi nywele hatuchekeshi.
Sina hela.
Toa hela.
Sina hela.
Toa hela.
Sina hela.
Bro. Toa hela.
Sina hela.
Nakwambia toa hela. Nakwambia toa hela.
Toa hela wachizi. Oya sikieni. Kaka Snelle, hebu mguse, umguse hapo. Ana hela, umguse.
Toa hela.
Ana shilingi ngapi? Kaka mkubwa, haya mumwache.
Haya bro.
Toka
Toka.
Toka hapa sasa.
Nyingi bwana, pesa hizi.
Bora tuondoke.
Tuondoke hapa.
Pita polisi huyu.
Ma, papa Isaya kuya.
Haya kuya pia muona hapa.
Depuis kwemi nitokeo masomo beni fukuza juu ya makuta. Wapi kwenta yangu makuta kulipo masomo kila siku tu kutokaka mulevi kule kwaenda.
Utafaa ejo maisha ya babako kumuvumilia tu ningalilitumie kila hadi. Weningalitumie mimi ushimungali maisha ya baba yako. Kila siku bulevi alale pombe alamuke pombe. Ukiangana maisha ya babako utapondekana. Kesho ntendo vunja kuni nitoishe nitakupesha makuta ndo lipe kwa masomo. Achana na maisha yake.
Ebunga, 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 ebunga. Simba unaua maisha ya nyumba yangu yote. Bibi yangu anabakia mjani, mtoto wangu anabakia yatima tuwe. Ebunga, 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 ebunga. Mokoko zamba muzimu tote kondozi nkiwa kuu. Wewe sitakuacha. Kembangu ya nakwambia hapa mimi vitu iko tu sawa. Nani? Mamake mimi. Nani mami? Oh, mimi nalumia. Nalumia na tena ninalia kwa sababu narudi usiku nyumbani.
Ndio maisha ya kila siku pombe. Apige pombe arudi pombe mpaka na kuimba
Basema kabalevya batengake.
Asema tena wewe utakuwa na maisha gani?
Naenga ibulongo wangu Oh, basenzi basinizoeni.
Ndio tu maisha
Maaka mimi. Nani? Mimi. Na mwana komo mbele. Balevya baishimike mwa hii dunia. Mtabindola abo watoto. Nakwambia tu mtu hata nizaani. Pendake hivi. Bibi yangu aleta hivi kwa ajili ya kunyangusha mimi ngoka mani. Na mimi niko shujaa yote hii. Kama ajifunza pombe, pombe haiko juu ya kunitawala mimi hapa. Kwangu hapa nitawacha watoto wangu tabasoma, nitauzisha panoisha muto. Muto yangu iko kwa ajili watoto basoma. Na toka nani Nakwambia mie tamwambia Isha Kapea. Isha Kapea shauria baamuke. Banamuke walikuwa na kiswa nguvu sana. Uko waingia mimi mandevu hapa. Iko vitu gani na?
Ah, badogo yangu minyo nikuwa miita hapa kuya renye ule kaka yetu enshakuwa nayo. Jue njo kaka hata minyo niko mkubwa. Jue njo responsable wetu mwetu tuko naye kui parcele yetu hatuna mwingine. Ile ari yenye ko mwayo mi sifurahikia hata. Niko na kanisa mwene nda kule kwa ba pastere. Ule ba pastere iko nguvu sana. Ile bwizi eko mwayo inaweza toka mwile ari iko pale. Ona aye.
Ndio vile tumpeleke tu kule.
Kisha tukienda kule wendo ibe na kule. Kule njo kotalaaniwa juu ukiba pastere akiomba tu lumoya huyo ushalaaniwa.
Twende tu kwa Pastere Isai. Unaona kama mimi bwizi shanyo njo mudamu. Haiko hivi munguo mudamu, juu nguo tatoshe na bakia mudamu ndio shaanjo enda. Twende tu.
Waitika twende kule. Sawa tuko tayari kwenda.
Kufika kula naiba tena.
Tutamkuta ule pastere iko pale ana yake kazi. Isa kwa juu nilimwacha toko kanisa nilienda kule. Tutamkuta pale.
Tuondoke, lakini nikaona kitu nachomoka. Kama mjona leo bwizi ya bayana mtaona, tuondoke.
Bwizi ataka. Haleluya papa.
Amen.
Ah, papa, siku mingi sifiki hapa leo kwanza napenda nikutembelee. Niko nakaa mwesha nizungulusha kichwa sana sio hata nife nini.
Kaga ni dadangu?
Niko na peti yangu moya hivi. Aisha jitia yaya mumugini. Make mwizi sana. Kona iba kila mtu mwataona. Sio nife nini. Ndio naleta kwako. Yuna huko make vile boko pale huko tuna mtu wa Mungu. Aweze shinda na ile kae nyole peti iko mwa.
Kitu moja nitakwambia dadangu, kwa Mungu hakuna kigumu. Hakuna nyinyi inaweza kashindikane kwa Mungu. Make Mungu njo kila kitu hapa chini ya jua. Gisi mimi niko hapa. Unajua kama baisha niiba mwi nyumba. Na haiko wewe peke. Wala haiko wewe peke na kuibiwa. Biko bengi ba mwizi. Na huyu Mungu niko naomba atafanya kazi. Abataishi siku mingi. Batadunda kule mbele ya safari. Kama niko naomba Mungu utaisikia.
Pasta, nasikia sio hata kuiba hadi bangi natembea mumwili. Uniombe pepo itomoke yako pasta, niko na lazima niwe salama tu.
Ndiyo nasikia. Sogelea hapa. Piga magoti. Okay. Unaitwa kwa jina la nani?
Naita kwa jina Mapakulio pasta.
Tosha wewe kitambaa chako.
Mtoe haina shaka mchungaji.
Ndiyo.
Na wake up.
Okay. Mungu Baba, angalia kijana kama na huyo. Ona amesumbuliwa na mambo mingi ya dunia. Anasa ya dunia imemkumba. Yote ya hewa ya bangi, hewa ya kunywa pombe, hewa ya wizi kali. Baba, angalia kijana kama na huyu mzuri, mupatie uwezo ile hewa isingepata nafasi ndani mwake, ishindwe uwezo wa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Pepo ya bangi, pepo ya pombe, pepo ya wizi isingelipata nafasi ndani ya kijana kama na huyu. Uwezo wa jina la Kristo ale Bwana Mwokozi. Amen.
Amen na pasta.
Unajisikia je?
Ajangi hata akilini, rudilia nisikii.
Unasema
Haijaingia akilini, naona kama zinapita pita tu zinapenda kutoka.
Njoo vile hapa tuko tayari kumwomba Mungu.
Endelea nisikie.
Hakuna kenye kitamshinda Mungu.
Omba. Ashuke nimwone tu.
Okay. Mungu Baba, angalia kijana kama na huyu, umwonee huruma.
Amena. Ashuke nimwone leo.
Ona amezungukwa na pepo ya wizi kali, yote ya kutoka kuzimu, yote ya kutoka makaburini, yote ya kujiinua kwa kila haina ndani mwake.
Zitatoka.
Ishindwe, isingelipata nafasi. Saidia kijana kama na huyu, amesumbuliwa na pepo mchafu ya wizi kali, pepo ya kuvuta bangi, pepo ya kunywa pombe, pepo ya kuleta vitusi ndani mwake, isingelipata nafasi, ishindwe. Baba, saidia kijana kama na huyu apate matibabu kutoka kwako, kwa sababu haushindwake na kitu. Kuomba ni kwangu, kutenda ni kwako, muwezo wa jina lako Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi. Amen.
Amen.
Ah,